Usiku wa mwisho katika kijiji cha Nerova. Nerova kilikuwa kijiji ambacho hakikuwahi kuonekana kwenye ramani. Hakikuwa na historia mtandaoni, lakini walioishi hawakuwahi kuuliza maswali. Kwa sababu Nerova kilikuwa kijiji cha kawaida hadi saa 6 kamili usiku. Kila ifikapo saa 6 kamili, umeme wa kijiji kizima ulikatika kwa dakika 3. Yaani dakika 3 tu. Wakazi waliambiwa wasitoke nje, wasitazame dirishani, wasijibu mlango. Kwa miaka mingi watu walitii. Mpaka pale kijana mmoja Noeli alipohamia Nerova kwa ajili ya kazi. Alikodi nyumba ndogo karibu na msitu wa mji huo. Jirani yake mzee mmoja alimwambia kwa sauti ya tahadhari.
Ukisikia mlango ugongwa saa 6 usifungue, hata kama sauti ni yako.
Noela alicheka, akaona ni hadithi za kuogopesha wageni.
Hadi ya kuogopesha wageni.
Usiku wa kwanza saa 5:59 taa zilianza kufifia. Saa 6 kamili giza likatanda, kimya kizito. Dakika moja ilipita, dakika 2, halafu akasikia mlango unagongwa. Mtu anagonga mlango wake. Sauti ikasema,
Fungua. Fungua tafadhali, wako nyuma yangu.
Ilikuwa ni sauti yake mwenyewe. Noeli aliganda. Fungua tafadhali, wako nyuma yangu.
Fungua!
Sauti ilikuwa inatetemeka kwa hofu. Ilisikika ni sauti yake kabisa. Noela alikaribia mlango polepole pole. Dakika 3 zilipoisha, umeme ulirudi. Kugonga kukaisha. Noela akafungua mlango kwa haraka. Hakukuwa na mtu, lakini sakafuni kulikuwa na matope ya nyayo zikiingia ndani ya nyumba badala ya kutoka nje. Usiku uliofuata aliamua kuweka kamera kurekodi mlango wake. Saa 6 kamili giza likatanda tena. Dakika moja, dakika 2, akasikia mlango unagongwa. Gonga, gonga, gonga. Asubuhi alipocheki video yake, aliona kitu kilichomfanya damu yake igande. Kamera ilimrekodi yeye mwenyewe akiwa amesimama nje ya mlango wake. Uso wake ulikuwa umejikunja kwa hofu. Alikuwa anagonga mlango wake mwenyewe, na nyuma yake gizani kulikuwa na kivuli kirefu kisicho na uso kikimsogelea polepole. Video ikaisha kabla kivuli hakijamgusa, lakini Noeli hakukumbuka kutoka nje, kugonga, wala hakuwa anakumbuka chochote. Usiku wa tatu saa 6 ilipofika, hakukuwa na mtu yoyote aliyegonga. Kulikuwa na kimya tu. Asubuhi yake majirani walikuta mlango wa Noeli uko wazi. Nyumba ilikuwa tupu, hakukuwa na dalili ya mapambano, lakini ukutani kulikuwa na maandishi yaliyochorwa kwa kucha: dakika 3 zinatosha kubadilisha mtu. Tangu siku hiyo kijiji cha Nerova kikaanza kupokea wageni wapya kila mwezi, lakini kila mwezi mtu mmoja hupotea. Na kama siku moja utasikia jina lako likitajwa na sauti yako mwenyewe usiku, usijibu, kwa sababu Nerova hauchukui wageni, Nerova hubadilisha watu. Je, tuambie wewe kama ni Noeli, ungefanya nini? Ungeweka kamera? Ungeondoka siku iliyofuata, ama ungeendelea kubaki? Tuandikie katika uwanja wetu wa maoni.